Karibuni katika makala hii ambayo inatupia jicho matukio makubwa mawili yanayoweza kuhusishwa na uchaguzi mkuu wa Chadema unaotarajiwa kufanyika tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza 2025. Lakini kabla ya kuingia kuyaongelea matukio hayo, ningependa kuwashukuru nyote ambao mnaitembelea channel hii na washukuru pia mliofanya kusubscribe. Lakini pia nawakaribisha wale ambao wanatembelea kwa mara ya kwanza, karibuni sana. Na endapo kuna mtu hajasubscribe, basi hii ni fursa nzuri ya kusubscribe na kuweza kupata content kila zinapowekwa. Pia channel hii licha ya hizi habari za uchaguzi wa Chadema inajihusisha na habari nyinginezo mbalimbali, masuala ya intelijensia. Vile vile kuna kozi mbalimbali nimeziandaa za bure ambazo taziweka hapa. Kwa hiyo ukisubscribe utakuwa na fursa ya kuhabarika lakini pia kuelimika. Baada ya kuongelea haya, niende kwenye hayo matukio niliyoyaongelea. Lakini kwa muktadha, kuweka mambo katika muktadha, ni muhimu kukumbushana kwamba uchaguzi mkuu wa Chadema unafanyika hiyo tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza 2025, na kinyang'anyiro kikubwa zaidi kipo katika nafasi ya mwenyekiti na kidogo nafasi ya makamu mwenyekiti. Katika nafasi ya mwenyekiti wanaochuana vikali ni Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa Chadema, na yeye amekuwa madarakani kwa miaka 20, lakini anahitaji ridhaa ya kuendelea kuwepo katika nafasi hiyo. Mpinzani wake anayechuana naye vikali ni makamu wake kwa sasa, yani mtu ambaye anashikilia nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa Chadema upande wa bara, Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye anawania sasa uwenyekiti wa chama hicho. Kadhalika kwenye nafasi ya umakamu mwenyekiti kuna mchuano ambao japo si mkali sana kama wa Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu, lakini pia unatarajiwa kuwa na ukali kwa sababu katika nafasi hiyo ya umakamu wagombea nao wamejiweka wote, wana pande mbili, yani kuna pande mbili. Kuna mgombea ambaye yuko upande wa Mheshimiwa Lissu na kuna mgombea yuko upande wa Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo katika nafasi hiyo wanaochuana ni Mheshimiwa John Heche, huyu ni mwanasiasa maarufu ndani ya chama hicho. Yeye amejitanabaisha hadharani kwamba anamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, na mpinzani wake ni Hezekia Wenje. Mheshimiwa Hezekia Wenje yeye anawania nafasi hii na ametanabaisha kwamba yeye yuko upande wa Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo licha ya mchuano mkali kati ya Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mbowe, hata katika nafasi ya umakamu pia kuna mchuano mkali kati ya watu ambao wamejitanabaisha kuwa ni wafuasi wa hawa wagombea wa uwenyekiti, na wao wanawania nafasi ya umakamu mwenyekiti wa chama hicho. Na uchaguzi ni tarehe 21, kwa hiyo tutafahamu nani atakayekuwa ameibuka kidedea. Na kama nilivyoeleza katika makala iliyopita, natarajia kufanya ubashiri wa nani atakayeshinda, lakini pia kubashiri nini kitakachotokea baada ya uchaguzi huo. Kwa hiyo endelea kufuatilia channel hii kwa maelezo na habari zaidi kuhusiana na swala hilo. Matukio mawili yaliyojiri ambayo yanaweza kuhusiana na uchaguzi huu ni kwamba kwanza tuanze na tukio lililotokea awali ambapo wiki iliyopita aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Willibrord Slaa alikamatwa na polisi usiku, na mpaka sasa hivi taarifa zilizopatikana zinaeleza kwamba kukamatwa kwake kunatokana na matamshi aliyotoa kuhusiana na huu uchaguzi hasa, maana maelezo aliyoyatoa ilihusiana na uchaguzi na video zipo huko mtandaoni zikieleza alichokiongea. Lakini kwa kifupi, Dr. Slaa alidai kwamba amepewa taarifa na watu wa idara ya usalama wa taifa kwamba Mheshimiwa Mbowe ametuma ombi kwa Rais Samia Suluhu Hassan, ombi la msaada wa kifedha ili kuweza kufanya vizuri katika uchaguzi huo wa tarehe 21. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo ya Dr. Slaa ni kwamba ombi hilo liliwasilishwa na yeye amepewa hizo taarifa na watu wa usalama wa taifa. Haya ni maelezo yake, hajaweza kuthibitishwa. Na alienda mbali zaidi na kudai kwamba ombi hilo lilikubaliwa na kwamba Mheshimiwa Mbowe alipewa fedha ambazo zinatarajiwa kutumika kwa ajili ya kumwezesha kushinda katika uchaguzi huo wa tarehe 21 ambapo anachuana vikali na Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo polisi wamemkamata kwa maelezo ya kwamba hizo tuhuma alizotoa. Inawezekana leo kwa mujibu wa maelezo ya wakili wa mawakili Wanasema kwamba Mheshimiwa Dr. Slaa anatarajiwa kufikishwa mahakamani leo Jumatatu. Kwa Kwa hiyo endapo hilo litatokea, na maelezo mengine nadhani tutayafahamu kadri itakavyo, lakini shtaka moja linalozungumziwa ni hizo tuhuma alizotoa za kwamba Mheshimiwa Mbowe amepewa fedha na Mama Samia, kwamba aliwasilisha ombi na baadaye ombi lake likakubaliwa na hiyo fedha ikatolewa. Sasa Dr. Slaa amekuwa akiongelea sana uchaguzi huu, na japo hajaweka hadharani nani anamuunga mkono, ni wazi hamuungi mkono Mheshimiwa Mbowe, kwa sababu amekuwa akieleza changamoto za uongozi katika chama hicho ambazo anazihusisha na maamuzi ya Mheshimiwa Mbowe, na anakwenda mbali na kueleza kuwa Mheshimiwa Lissu anaweza kuwa mtu sahihi wa kuitoa Chadema katika mkwamo uliopo muda huu. Kwa hiyo hili ni tukio moja linahusishwa na uchaguzi huu kwa sababu tuhuma zenyewe zinahusiana na masuala ya uchaguzi, kwamba Mheshimiwa Mbowe anatuhumiwa kuchukua fedha ili aweze kushinda. Na kuna vijimaneno vya hapa na pale, japo pengine sio vya msingi sana, kwamba labda swala Mheshimiwa Mbowe hakupendezwa na hili, kwamba labda pengine na yeye ameweka shinikizo lililopelekea Dr. Slaa anyamazishwe, lakini nadhani hawa ni polisi tu katika, kwa kuwa rais ametajwa na tuhuma kidogo ni nzito, kwa hiyo wamefanya kazi yao. Kama wamefanya kwa uadilifu au wamefanya kwa mambo ya kisiasa, hiyo ni tutakufahamu kadri muda unavyozidi kwenda. Tukio la pili ni kutekwa kwa Maria Sarungi, au huyu ni mwanaharakati mahiri. Jana tulipata taarifa kwamba ametekwa huko Kenya na watu wasiojulikana. Inadaiwa kuwa alitekwa na watu watatu majira ya saa 9 alasiri, na lakini bahati nzuri baadaye takriban kama saa moja au masaa mawili baadaye alipatikana, na anatarajia leo kuongea kuhusu hilo tukio lililotokea jana. Na tukio hili kutokea kwake kuliwashtua watu wengi, hasa kwa sababu Maria Sarungi mwenyewe amekuwa ni mmoja wa watu wanaopiga kelele sana kuhusu matukio ya utekaji. Lakini kwa kuhusiana na uchaguzi, Maria Sarungi amekuwa mstari wa mbele katika kukemea yanayoendelea ndani ya Chadema kuhusiana hususan katika chama hicho kutochukua hatua stahili dhidi ya baadhi ya viongozi wake, wanachama wake ambao wamekumbwa na madhila, hasa hili swala la utekaji. Amekuwa mstari wa mbele kuongelea kuhusu Deusdedith Soka na wenzie ambao mpaka sasa hivi hawajapatikana tangu walipopotea mwezi wa 8 mwaka jana. Na amejitanabaisha kuwa yeye ni shabiki wa Mheshimiwa Lissu. Kuna picha ambazo amepiga na Mheshimiwa Lissu na amekuwa muwazi kusema kuwa anaamini kwamba Chadema inamhitaji Mheshimiwa Lissu na ili iweze kupiga hatua mtu sahihi ni Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo japo si moja kwa moja kwamba kutekwa kwake kunahusiana na swala la yeye kumuunga mkono Mheshimiwa Lissu, lakini ilitarajiwa kwamba endapo hili swala la utekaji lingeendelea, au kwa maana angekuwa amepotea kwa muda mrefu, pia angekuwa Mheshimiwa Lissu angekuwa amempoteza mtu muhimu kwenye kampeni zake, kwa sababu Maria ana followers zaidi ya 1,500,000 katika mtandao wa kijamii wa X, zamani unaitwa Twitter, na anaitumia vizuri platform yake kumnadi Mheshimiwa Lissu na ana ushawishi. Kwa hiyo yayumkinika kusema kwamba kampeni moja ya watu muhimu kwenye kampeni ya Mheshimiwa Lissu ni pamoja na Maria Sarungi. Kwa hiyo tukio hili la kukamatwa kwake lingeweza kuwa na athari, na actually Mheshimiwa Lissu alijitokeza jana na kulaani tukio hilo la kukamatwa kwa kutekwa kwa Maria, na akaitaka serikali ya Kenya kuchukua hatua stahili endapo kuna mahusiano kati ya kutekwa kwa Maria na yeye kuwa mstari wa mbele kutaka Mheshimiwa Lissu achaguliwe. Hilo halijaweza kuthibitika na sidhani kama ni sababu, kwa sababu katika mazingira ya kawaida sidhani kama Chadema wanaweza au kambi ya Mheshimiwa Mbowe ina uwezo wa kupeleka watu Kenya wakamteka Maria. Hilo kwa kweli haliingii akilini sana. Inawezekana kabisa kwamba watekaji ni watu wenye ajenda nyingine, labda kwa sababu Maria ni mkosoaji wa masuala ya serikali basi, na tunajua mambo ya utekaji yamekuwa yakiendelea kwa wingi nchini Tanzania. Kwa hiyo labda ni ile extension ya kile kinachotokea Tanzania kimevuka mipaka kwenda mpaka Kenya, lakini amepatikana. Hiyo ni habari njema na ni swala la kumshukuru Mungu kwa sababu huwezi kumtakia mtu mabaya. Kuna watu wamefurahia, na baadhi ya watu waliofurahia kukamatwa kwa Maria ni mtu mmoja ambaye mimi nafahamu alisaidiwa na Maria kutoroka wakati wa Magufuli, wa marehemu Magufuli. Alimsaidia huyo mtu kutoroka mpaka kwenda Kenya, Akatunzwa Kenya, baadaye akatoka Kenya akaja huku Uingereza ambako anaishi kama mkimbizi. Lakini jana, kwa sababu walifarakana hapo katikati, huyu mtu alikuwa na furaha sana kuona Maria amekaa. Lakini ni silika za binadamu. Kuna binadamu wanapenda kuona wenzao wanapatwa na mabaya. Kuna watu mnaweza kuwa hamko mstari mmoja, hamuendi sambamba, lakini wanapopata na matatizo haimaanishi kwamba usherekee. Lakini mwisho katika hili la kutekwa Maria, kuna mtu mmoja anaitwa Musiba, Cyprian Musiba. Musiba tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka huu, wiki iliyopita Jumanne, aliitaka serikali ya Tanzania kuchukua hatua dhidi ya watu kadhaa, na mmoja wa watu hao ni Maria Sarungi. Na siku 5 baadaye jana Maria akawa ametekwa. Kwa hiyo pengine hakuna uhusiano wa moja kwa moja, lakini kama katika mazingira ya kawaida tu mtu akisema fulani akamatwe, alafu baada ya siku chache akaja akatekwa, unaweza kuunganisha na hicho alichokisema. Huyu mtu ni mropokaji, mara nyingi wanapenda kusema vitu vya ovyo, lakini pengine kuna uhusiano, au pengine alikuwa anatengeneza tu mazingira ya kisaikolojia kwamba kuna tukio fulani linafika. Na amekuwa akiongea mengi kuhusu uchaguzi wa Chadema, na ana uhuru wa kuongea anachotaka, lakini hili nimeligusia tu kwa sababu linahusiana na suala la hili la kutekwa Maria. Basi mimi naomba niishie hapa kwa ahadi ya kuendelea kuwaletea chambuzi hadi hapo itakapofika tarehe 21 utakapofanyika uchaguzi wenyewe huko Chadema. Lakini pia kama nilivyosema, na ahadi ya kufanya ubashiri wa nani atakayeibuka mshindi, lakini pia ubashiri kuhusu mustakabali wa Chadema baada ya uchaguzi huu. Basi kama nilivyowashukuru mwanzoni nyote mnaotembelea channel hii na ahadi kwamba kuna kozi nitakuwa naziweka hapa, lakini kama hujafanya kusubscribe, basi ikikupendeza fanya kusubscribe ili tuweze kuikuza chaneli yetu. Asanteni sana na kwaherini.